Kuna ile kuwatuma watoto vileo.
Mm.
Mtoto pale unapomtuma unafikiri anajifunza nini?
Ndio.
Na una uhakika unavyomtuma mpaka anafikisha hajaonja, akajua hebu nijaribu hichi kitu ambacho nilichotumwa kikoje?
Mm. Hichi anachonituma baba kila siku ni nini hiki?
Ehe. Kwa hiyo ifike mahali hata kuwatuma tuache. Unamtuma mtoto sigara, unafikiri ataacha kuja kuvuta sigara? Inafikiri siku moja akapata mwanya, akapata shilingi 100 kwenda kununua hiyo sigara, unafikiri hatanunua ajaribu aone kwamba baba huwa anafanya nini?
Mm.
Kwa hiyo ifike mahali kwamba hata kuwatuma pia iwe ni mwiko. Hilo nimeongezea tu, lakini jambo jingine ni hiyo kwenda na watoto baa, unakuta mama anajisahau na yeye sijui anajisahau, sijui ni makusudi, sijui anajua anachokifanya, anaenda na mtoto kule baa.
Okay.
Kule kuna maneno mengi ambayo huwa yanaropokwa, na unakuta pia sio hata mtoto mdogo, unakuta hata wale wakati ya miaka 3, 4, 5, unakuta anaenda naye huko baa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna maneno ambayo huwa unakuta baadhi wanayaropoka ambayo hayatakiwi hata mtoto kuyasikia. Sasa unafikiri yule mtoto anakuwa akiwa anajifunza nini? Baadaye utamshangaa na yeye kuja kutamka yale maneno.
Akakurudishia wewe nyumbani sasa.
Ehe. Kwa hiyo ifike mahali basi tujirekebishe katika hilo, lakini.
Mm.